Kichwani mwake. Atamiminiwa mafuta ya Krisma takatifu kichwani.
Ee Mungu uliyeshirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za Roho.
Baada ya kuvikwa kofia ndogo aina ya zuketo, anakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa anavikwa pete.
Pokea pete, alama ya uaminifu. Ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Sasa anavalishwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji, ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Askofu mpya anakabidhiwa bakora ya kichungaji.
Pokea bakora, alama ya kazi ya kichungaji, na ulichunge kundi lote ambalo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu, ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Sasa kwa kuwa huyu sio askofu wa jimbo, askofu wa jimbo Atamwalika askofu mpya aketi kama askofu wa kwanza kati ya maaskofu wa konselebranti, yani waaskofu waadhimishi, anapokuwa kwenye kiti chake cha kiaskofu.